Na vijana wakazi wa kijiji cha Muze wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa wamewashauri vijana wenzao nchini kuachana na dhana ya kuwa kazi ni lazima kuajiriwa na badala yake wameshauriwa kujiunga katika shughuli ndogo ndogo za ujasiriamali zinazoweza kuwapatia kipato. Mwile Sumia anaarifu kutoka mkoani Rukwa.
Kuuza maji kwa kutembeza kwa kutumia baskeli ni kazi ambayo wengi hawajabaini kuwa ni kazi halali yenye kipato kizuri isiyokuwa na usumbufu wa kukusanya ushuru. Na vijana wanaofanya kazi ya kuuza maji katika kijiji cha Muze ambao wameeleza mafanikio na changamoto wanazokumbana nazo.
Shughuli yangu mimi nauza maji kwenye toroli. Kutoka maji ya bombani hasa ya mtoni. Maji ya mtoni tunauza dumu moja shilingi 200, maji ya bombani tunauza dumu moja shilingi 300. Mafanikio nilopata katika hii kazi, kwanza hii kazi nimefanya ndani ya muda wa miaka 3. Tayari sasa nina uwanja, nimefuga nguruwe watano. Pia hii kazi ndio inanifanya mimi niishi hapa mjini. Vijana wenzangu wanaoshinda kijiweni, najaribu kuwashauri kwamba wajitume katika kazi zozote zile. Kazi kama una malengo nayo lazima itakuwezesha.
Nawashauri vijana wenzangu waache kuvuta bangi, kukaa vijiweni, tufanye kazi kwa bidii ili tuendelee, maana wanashindwa kufanya kazi, wakaza vijiweni wanakuwa wezi.
Nafanya biashara ya kuuza maji. Kweli kutokana na hiki kipindi kilikuwa ni cha njaa, kwa hiyo naweza nikasema nimefaidika kwa kulea familia, imeishi bila shida.
Mbunge wa jimbo la Kwela Ignas Malocha ameungana na vijana hao na kueleza kuwa serikali iko pamoja nao, kwani ndondondo si chululu, ipo siku atafanikiwa.
Mimi nawashauri kwa hali ilivyo sasa, waachane kufanya biashara ambazo zinaweza kuwaletea matatizo kama uvutaji wa bange, kupola watu, kukaa kijiweni bila kazi yoyote. Waende kwenye kazi. Wanaweza kujiingiza katika mradi wa ufyatuaji tofali, wanafyatua tofali, wanachoma, wanapanga matanuru, wanauza. Hata katika ujenzi kuna maeneo mengine maji yako mbali, wanachota maji, wanapeleka, wanauza. Si hizo tu, sasa hivi watu wana mashamba mengi.